Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bana, slimvevo_ katika ukurasa wa YouTube ndivyo tunavyopatikana. Mimi hapa binafsi ni slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. As you know, sita kunifollow mimi hapa utakuwa umefanya kitu cha msingi sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona chini ya video hii hapa. Bila shaka usite kutia dole na alama like kama umependa kitu hichi hapa na kutupisha comment yako chini ya video hii hapa. Bana, nilikuwa napita pita zangu, nimeweza kukutana na kijana ambaye anafanya vitu vizuri sana, anafanya kitu fulani hivi kizuri sana. Nimeweza kukutana na mtu ambaye anatengeneza kofia kama hii niliyovaa lakini kwa kutumia majani. Bana, check it out. Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Let's watch out. Bana, tuko live kutoka slimvevo_. Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukifanya kunifollow. Bila shaka usisahau pia kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, kufunguka kusema neno lolote, maoni na kuhusiana na hichi kitu ambacho unakiona hapa. Pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, of course unakiona, usite kubonyeza hapo na kutana notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia kugonga alama dole kama like kama umependa kitu hichi hapa, nayo hiyo itakuwa imekaa vyema sana. Bana, nilikuwa katika pita pita zangu na nikakutana na kijana mmoja ambaye ataweza kututambulisha ama kujitambulisha jina lake na kutuambia anaitwa nani, anatokea wapi na hichi kitu ambacho anakifanya amejifunzia wapi, au sio bana? Bana, kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo, usite kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Hichi kitu hapa unachokiona kinaitwaje? Of course mimi naweza nikasema hii ni kofia, lakini je, umejaribu kujiuliza imetengenezwaje tengenezwaje, ama hii kofia unaweza ukaivaa wapi, ama ukivaa inakaaje kaje? Je, umeshawishi kufanya hichi kitu ama ushai kufikiria kufanya hichi kitu? Je, ulishai kuona wapi unafanya hichi kitu? Bana, kaa nasi, usite kuondoka ama don't touch the dial unasema. Bana, mdogo wangu vipi?
Safi.
Unaitwa nani? Unaweza ukajitambulisha unatokea wapi? Adami. Unaitwa Adam. Unaweza ukarudia sasa kuongea kwa sauti kama hivyo. Samahani lakini.
Yesaya Mwakajila, natokea mtaa wa Itigi.
Unatokea mtaa wa Itigi Nonde.
Ndio.
Ndugu wangu, hichi kitu ni nani kakufundisha? Umejifunza mtaani. Mtaani kwenu kuna watu, inamaanisha kuna watu wengine wanafanya kitu kama hichi? Ni wewe mwenyewe ndio unafanya hichi kitu?
Ndio.
Adamu, hichi kitu unachokiona hapa ni kikubwa sana. Kinaweza kikaonekana kidogo, lakini mimi nikikiona ama ninavyokiangalia hapa ni kikubwa sana. Unaweza ukatuambia ulijuaje juaje, nani alikufundisha, yani imekuwaje kuwaje mpaka ukajua kufanya kitu kama hichi hapa?
Tulikuwa tu.
Ulikuwa uko na Daudi. Je, Daudi leo yuko wapi? Mbona nimekuta hapa mwenyewe? Anaumwa. Je, tukisema unaweza ukatupeleka kwa kina Daudi sasa hivi tukitaka mfano?
Ni mbali sana.
Ni mbali.
Tunakutanaga shuleni, tukitoka shuleni anakuja pale.
Unasoma?
Ndio.
Unasoma shule gani?
Itigi.
Form level gani yani?
Form 1.
Form 1. Yaani sasa hivi ndio uko form 1 au ndo unaingia form 1?
Form 1 sasa hivi.
Adamu. Nyumbani kwenu kuna mtu mwingine anafanya kitu kama hichi? Ngoja na mimi nijaribu kuvaa hii kofia kama naweza kuivaa. Kama kichwa changu sasa ni kidogo, hebu nisaidie kushika. Kichwa changu sasa kama ni kidogo. Bana, ndugu mtazamaji, kama unavyoona nimeweza kuvaa hiyo kofia. Sijui ninaonekana vipi, nimependeza sijapendeza ama imekaje, lakini nataka nijue kutoka kwa Adamu.
Vingine vingi. Ila sema vyenyewe vinachukua majani mengi tofauti na kofia.
Unaweza kutengeneza nini na nini?
Begi, kikapu.
Unaweza kutengeneza begi?
Na kikapu.
Ukitengeneza hivi vitu unaviuza unafanyaje?
Mara nyingine visipouzika naenda tunaviweka nyumbani, ndio hivyo. Vinabaki vinakaa hata miezi mingapi, unakuta tu ndio kime. Nimewapa tu wadogo zangu wachezee.
Mfano kama hii kofia hapa hivi ukitengeneza, ulivyoitengeneza Inakaa muda gani? Hebu nisaidie kushika.
Wiki mbili.
Eh?
Wiki mbili tatu.
Inakaa wiki mbili au tatu. Mfano yani kofia ulivyoitengeneza kama hivi, inatakiwa ikauke kwanza ndo mtu aivae ama?
Hamna, unaweza ukaivaa hivi hivi kwa sababu ukivaa hivi hivi inaonekana nzuri kwa sababu rangi yake inaonekana vizuri.
Ukitengeneza hizi kofia wateja wako wakubwa ni wakina nani? Rika gani?
Watu wazima sana sana.
Wanavonunua wanaenda kuvaa nyumbani ama anainunua tu anaenda kuweka ama anainunua na kuambia nini mfano?
Akinunua ananiambia kama ongeza kipaji mdogo wangu, tumia hata material tofauti tofauti. Nasema bado sijajifunza kutumia hayo material, nikijifunza nitaanza kutumia.
Kwa maana hiyo anakupa pia ushauri ufanye ama utengeneze kupitia kitu kingine tofauti na majani. Haya si majani?
Yeah.
Na ni majani kama haya kawaida ama ni special majani fulani?
Majani aina hiyo hapo.
Sasa mdogo wangu Adamu, hichi kitu ushai kukifikisha wapi? Yaani mfano sasa kama ulivyoitengeneza kofia, unaingia madukani kama hivi ama unatembea tu sehemu kama hizi na mpaka kukutana na mtu ndo achukue, ama unaingiaga hata maofisini ama popote shuleni kwenu ushajaribu kumtengenezea hata mwalimu kampelekea?
Shule ya msingi nimewahi tengenezea darasa la kwanza hivi. Nimewahi tengenezea nyingi tu, waliweka tu darasani kwa ajili ya kujifunzia watoto.
Kwamba ulishawahi kutengenezea darasa la kwanza. Wewe kipindi uko darasa la ngapi?
Wakati nipo darasa la 6.
Uko darasa la 6 ukatengenezea wadogo zako, si ndio? Na ulivyowatengenezea ni kwamba uliwatengenezea za kuvaa ama ni mwalimu alikuomba watengenezee watumie kama study case ama wajifunzie?
Mwalimu aliniambia naomba unitengenezee kofia wajifunziage watoto ili kuelewa vizuri.
Okay. Na huyo mwalimu alishawahi kukutoa ama kulipa chochote?
Hamna.
Au alikuomba na ukajitolea tu?
Niomba yeye, mimi ndo nikajitolea.
Mfano haujawahi kupata hata tenda labda ama mtu ambaye ana sherehe maybe harusi ama sherehe fulani tu hivi akwambia mtengenezee hivi vitu, haijawahi kutokea?
Hamna.
Kwa siku unatengeneza kofia ngapi?
Kwa siku kama isipokuwa mvua na majani yakiwa mengi, naweza nikatengeneza kwa siku kofia 5.
Bana Meke, inabidi watu wakione hichi kitu sana. Hichi kitu natakiwa kione vizuri sana. Kwa sababu binafsi mimi mwenyewe nimetoka kukipenda na ni kitu kizuri. Kwa mara yangu ya kwanza nimeweza kuona ama kukutana na mtu ambaye anatengeneza kitu kama hichi. Naamini kwamba hata mtaani ama sehemu unapotokea wewe kuna watu wengi sana ambapo wanaweza kufanya vitu tofauti tofauti tu na ambavyo tumevizoea sisi. Of course ukimwangalia kijana Adamu hapa ni kijana ambaye kifupi naweza nikasema ni mdogo wangu, nimempita miaka mingi sana. Na ni kijana ambaye ni mdogo na ni mtoto of course tunaweza tukasema kwa sababu anajishughulisha na mambo ya elimu, yani bado yuko shule na tunafahamu kweli elimu haina mwisho, lakini level ambayo yupo of course ni level ndogo sana, yuko form 1, si ndio?
Ndio.
Yeah, form 1 anafanya kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza kaa yuko interested ama amekipenda hichi kitu, Adamu, watu wanaweza kukupata vipi?
Unaweza kanipata hapa Sokoine kuanzia asubuhi saa 2 na kuwepo hapa. Kama sina kazi nyumbani.
Angalia kamera. Angalia kamera.
Kama sina kazi kubwa nyumbani kuanzia saa 2 nipo hapa, ila kama nina kazi saa 3 saa 4 nipo hapa.
Hauna simu labda nyumbani hamna mtu mwenye namba za simu mfano?
Baba yupo ila namba yake sijaishika vizuri.
Kwa nini hujashika namba ya baba? Ukipata tatizo chochote kikitokea?
Hamna, wewe namba ngumu ya baba.
Namba ngumu. Kwa hiyo au hauna mawasiliano mazuri na baba? Unakaa naye nyumbani?
Mawasiliano naye mazuri ndio.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua unafanya hichi kitu?
Anajua ila yeye hapendi nifanye hiki kitu, ananikatazaga sana.
Yeah, of course kwa mzazi yote anapenda lakini usome. Yeah, of course kwa mzazi yote akiona mtoto wake anafanya vitu ambavyo sivyo na yeye anavyovitaka lazima awe tofauti kidogo. Bana, hicho kitu ni cha kitofauti sana kwa kama kwa ambaye unaona ama unaweza kujionea of course kilivyo cha utofauti. Hili ni jani, ni jani na jani limeweza kutengeneza kofia. Bana, mimi naamini kwamba kuna watu ambao wakiona hivi vitu lazima watapenda hichi kitu, na kama kuna support yoyote unaweza ukampa kijana Adamu hapa. Adamu, ushawahi kupata support yoyote?
Hamna, sio kwa watu wengi, ni watu wachache tu.
Watu wachache.
Wengine juzi kuna mtu nikaa naye hapo, alikuwa ananisaidia saidia ni manyasi.
Ni mtu gani? Kijana tu kama mimi, mtu mzima au Akakupa support gani?
Mzima?
Alikupa support gani?
Niambia yeye hapo anasema ni yeye anatengenezeaga ya majani, anatengenezea kwa nani mifagio hii.
Anatengeneza mifagio.
Je, mara ya kwanza umeniambia kwamba watu wanakushauri na kuambia kwamba ujifunze kutengeneza, yani ujifunze kutumia vitu vingine kutengeneza hichi kitu ambacho umekitengeneza hapa, si ndio? Je, ushawahi kujaribu kutumia material tofauti na majani?
Nimewahi jaribu ila nilishindwa, ila ni yani mimi mpaka leo hii najaribugi hivi hivyo.
Okay, hongera sana mdogo wangu. Je, hizi kofia unaweza kumuuzia mtu ambaye let's say kijana kama mimi, yani naweza nikasema wale mabisho masharobaro naita wenyewe, mtu mzima, mtu ambaye ni mtu mzima of course, nikimaanisha kwamba anafanya kazi labda anavaa official kuingia ofisini, ama hichi kitu unamtengenezea mtu ambaye anaweza akakivaa tu labda kwa ajili ya kitu fulani, labda tamasha la kitamaduni ama kitu chochote, ama mtu yoyote anaweza kanunua na akaweza kavaa muda wote, sehemu yoyote, mahali popote.
Mimi namuuziaga yoyote atakayetaka kununua hii kofia.
Adamu, hongera kwanza.
Asante.
Ulishaambiwa na mtu yoyote una kipaji?
Ndio, watu wengi, sio mtu mmoja.
Sasa shikilia hapo hapo, mimi nakuelezea una kipaji mdogo wangu, ila kufika unapotaka kufika, kwanza unatamani kuja kufika wapi?
Natamani kuja kufika mbali sana.
Ukisema mbali mbali wapi? Mawinguni mbali mbali?
Hamna, nahitaji niwe yani mtu mkubwa.
Eh bana, bila shaka mmeweza kumsikia kijana Adam kama anavyosema mwenyewe anatamani kuja kuwa mtu mkubwa, na wewe mwenyewe ndio mtu wa kumfanya aje kuwa mtu mkubwa. Of course hichi kitu ni kizuri sana, ila ningetamani sana nipate naye muda kidogo anielezee hichi kitu anakitengenezaje tengenezaje, yani nianze naye process mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa kitu hichi hapo, sita kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali na kutopisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana kufunguka na kusema kitu chochote ambacho unajisikia hivi sasa baada ya kuangalia kitu hichi hapa. Katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter anatumia jina moja tu, yani slimvevo_. Katika ukurasa ule pale wa Instagram, Snapchat na Twitter ndio jina ambalo nalitumia. Usite kunifollow mimi hapo, utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutano notification.